Maalum za Mo kwa wachezaji wetu kwa 2019. Nawaletea salamu nyingi sana kutoka Dodoma kwa waheshimiwa wabunge wote na kipekee wabunge ambao ni wapenzi na wanachama wa Simba. Pamoja nami tunapenda kuipongeza sana klabu, kupongeza uongozi, wachezaji, benchi la ufundi, kocha na wote waliohusika katika michezo mbalimbali ya mwaka 2019, 18 19, ambapo Simba imeweza kuwa na ushindi wa kuwa klabu bingwa, lakini pia katika mashindano ya Afrika Simba imefanya vizuri sana, imefanya vizuri sana, imetubeba Watanzania katika namna ambayo hatutasahau kwa muda mrefu. Ni matumaini yetu kwamba kiwango hiki kilichofikiwa safari hii kitaongezeka zaidi katika misimu inayokuja, kwa maana ya ligi ya ndani ya nchi, lakini pia katika kombe la mabingwa la Afrika. Tunaamini kabisa tuzo hizi zitasaidia kuwapa moyo sana wachezaji wetu ili waweze kufanya vizuri zaidi katika msimu ujao, lakini pia zisiwavunje moyo wale ambao hawatapata. Mahali popote penye wengi, basi baadhi watapata na baadhi wanaweza wasipate. Kwa ujumla wake isaidie kuijenga timu kuwa bora zaidi na zaidi kama tunavyotarajia. Tunakushukuru sana Mo kwa jinsi unavyojitoa kipekee kabisa, unajitoa hasa kusaidia klabu hii ambayo ina mashabiki na wapenzi wengi sana Tanzania, na kwa maana hiyo unagusa mioyo ya watu wengi sana. Niwaambie wachezaji, mnapocheza mjue kabisa tukishindwa wako ambao wanakesha macho kabisa, kwa nini tumeshindwa? Kwa sababu tuna nia ya kuhakikisha kwamba klabu hii inakuwa ni moja ya klabu kubwa Afrika. Mashabiki, wanachama na kadhalika wa Simba wako tayari kuhakikisha kwamba klabu hii inakuwa ni klabu kubwa kabisa Afrika. Tuondokane na yale malengo yale ya enzi zile ya kumshinda jirani tu peke yake, hapana. Sasa tuangalie viwango vya juu, viwango vikubwa zaidi. Pia tukumbuke mwaka jana wakati Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipokuja pale Uwanja wa Taifa siku ya fainali tulipocheza na Kagera Sugar, alituasa, alituhusia wana Simba wote kwamba ni vizuri tukaimarisha timu ili tuweze kufika mbali zaidi katika mashindano ya Afrika na ikiwezekana tumletee kombe. Ningependa kuikumbusha klabu kwamba malengo yale bado, maagizo yale bado tunayo. Simba tuhakikishe kwamba kwa kweli katika klabu 5 hadi 10 bora Afrika tunakuwemo ndani yake, na katika msimu ujao kadri itakavyowezekana kombe la Afrika liwe ni sehemu ya malengo ya kuweza kulipata.